Karibu tena mtazamaji wa HOTMIX ya EATV katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo bana tutakuwa tukijadili mengi sana yanayohusu mwenendo wa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu hapa nchini. Tunaangalia mwenendo wa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu hapa nchini Tanzania. Nikikujuza tu, Wizara ya Afya huwa inatoa tathmini ya ugonjwa huu hatari kabisa kila mwezi. Nikujuza takwimu za mwezi uliopita, mwezi wa 11, watu 15 Watanzania wenzetu wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huu. Na ukijaribu kutazama kimsingi watu ambao ni maambukizi mapya ni 462, yani 462, japokuwa mwezi uliopita walikuwa 500 hivi mwezi wa 10, lakini mwezi huu wamepungua. Hata hivyo, kuna nini hapa cha kujadili? Kwa nini bado watu wanapata ugonjwa wa kipindupindu ambao unaweza ukazuilika sasa? Na kujaribu kuangalia hapa, kuna mikoa ipatayo 10 na halmashauri 17 nchini ambazo zinakumbwa na ugonjwa huu wa kipindupindu, ukiwemo mkoa ambao nipo mimi wa Dar es Salaam, Dodoma hapo, Mbeya, Kigoma, Manyara, Songwe, Ruvuma, Morogoro, hata mkoa wa Tanga. Hapa nipo na Dr. Azma Simba. Huyu ni afisa kitengo cha magonjwa milipuko kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Asante sana Dr. Simba kwa kufika. Yeah, wewe haujawahi kuugua kipindupindu?
Asante sana. Hapana, sijawahi kuugua kipindupindu.
Anyways, labda kama huenda mtu labda ndo anausikia ugonjwa wa kipindupindu, kwa kifupi kabisa ni nini kipindupindu?
Asante Samson. Kwa kifupi, ugonjwa huu unasababishwa na mtu kula au kunywa kinywaji ambacho kimechafuliwa na bakteria, na bakteria hawa wanaitwa Vibrio cholera kwa jina la kitaalamu. Kwa hiyo anapokuwa amekula na kunywa, basi anapata maambukizi ya ugonjwa huu wa kipindupindu.
Okay.
Na dalili zake kubwa hasa ni kuharisha. Mtu anapata kuharisha kwa ghafla na kwa mfululizo, na kile choo chake kinakuwa cha maji maji ambayo yanakuwa na rangi kama vile maji yaliyooshewa mchele. Na mara nyingi asilimia kubwa ya watu ambao wanapata maambukizi ya kipindupindu, asilimia 80 hawana dalili zozote. Ni asilimia 20 tu ya wale wanaopata maambukizi ndio ambao wanaonyesha dalili. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kundi kubwa la watu halitaonyesha dalili yoyote, lakini bado wako katika hatari ya kuambukiza mtu mwingine.
Kwa hiyo manake haonyeshi dalili, anajishtukia tu anaumwa.
Ni kwamba tayari vile wale bakteria wako ndani ya mwili wake, na anapokwenda kujisaidia kile kinyesi chake kinakuwa na wale wadudu. Kwa hiyo hata kama atajisaidia sehemu ambapo si choo, labda kwa mfano sehemu ambazo ziko wazi, basi ana hatari sana ya kusambaza ule ugonjwa ukaenda ukachafua labda vyanzo vya maji na kuweza kumwambukiza mtu mwingine.
Kwa hiyo pale mwanzo umeniambia ni mtu kunywa ama kula chakula ambacho kina maambukizi. Kuna kahistoria kidogo haya maambukizi yanatoka toka wapi labda? Yaani source yake.
Aha, asante sana. Kwa kifupi, sehemu kubwa sana ya watu ambao wanaambukizwa ugonjwa wa kipindupindu inatokana na maji ambayo yamechafuliwa. Sasa huyu Vibrio cholera, huyu bakteria, kuna aina kadhaa, kuna magrupu mawili, yani tunaita serogroup. Kuna serogroup ya O1 ambayo ndio mara nyingi inaleta milipuko mikubwa sana duniani na hasa milipuko inayotokea sasa hivi.
Okay.
Kuna nyingine ni O139 na yenyewe pia ilikuwa ikileta milipuko huko nyuma, lakini katika bara la Asia, na hasa mwaka 1992 kwa mara ya kwanza ndio iligundulika huko Bangladesh yule mdudu ambaye ana serogroup ya O139. Lakini kwa sasa hivi milipuko mingi inayotokea ni kutokana na O1 ambayo pia na wenyewe wamegawanyika katika tunaita subtype mbili. Kuna ile classical na nyingine ni L2. Sasa hii L2 ndio ambayo sasa hivi ndio tunadili nayo zaidi kwenye milipuko ya sasa, ambayo ni yule bakteria ambaye ana nguvu ya kuweza kuhimili kuishi kwa muda mrefu sana katika environment, hasa kwenye maeneo ya maji maji. Kwa hiyo na ndio maana tunakabiliana na mlipuko ambao kwa sasa hivi tunaona kwamba kipindupindu kinakuja kwa hakiishi, kinakuja kinapotea kidogo kinarudi tena, kwa sababu ya yule mdudu tabia yake ile group ya L2. Ndio.
Sawa. Sasa hebu twende tupeane hii elimu, kwa sababu labda tunaweza tukasingizia masuala ya maji.
Ndio.
Ukijaribu kuangalia mkoa wa Dar es Salaam, mwezi uliopita umeripoti wagonjwa 14 ambao wamekumbwa na ugonjwa wa kipindupindu na mtu mmoja amepoteza maisha.
Ndio.
Kati ya wale 15 ambao wamepoteza maisha mwezi uliopita. Maana yake unataka kutuambia nini, Dr. Simba? Kuna yapi ambayo huwa tunajisahau?
Asante sana. Ni Samson, kwa kweli hilo ni eneo kubwa sana ambalo tunatakiwa tulijadili kwa kiasi kikubwa ili wananchi waelewe wapi ambapo tunatakiwa kuweka juhudi zaidi. Kwa sababu juhudi za kukabiliana na kipindupindu zinatakiwa ziwe endelevu. Kwa bahati mbaya sana, elimu ya kwamba huu ugonjwa unaambukizwaje, mbinu gani zitumike kwa ajili ya kujikinga, elimu hii hatujaweza kuifikisha kwa wananchi wengi sana. Kwa hiyo nadhani hata hii hatua ya TV ya East Africa kuweza kuweka kipindi kama hiki ni elimu tosha, kwa sababu wanahitaji wananchi elimu kubwa kujua. Sasa tatizo tunaloliona kubwa ni kwamba bado hatujaweza kufanya hilo, kuhakikisha kwamba elimu ya afya inawafikisha, tunaifikia kwa watu wengi zaidi. Lakini tatizo lingine, upatikanaji wa maji safi na salama bado ni changamoto kubwa sana hapa kwetu. Wananchi wengi wanahitaji maji safi na salama.
Naam.
Na wengi sana wanapata maji kutoka kwenye vyanzo ambavyo bado havijaweza kuwa protected. Tunasema vile ambavyo vinatakiwa visichafuliwe. Tatizo kubwa linaonekana pia nchini, maeneo mengi utakuta kuna watu bado wanajisaidia nje. Yaani matumizi ya vyoo ambavyo ni bora bado ni hafifu nchini. Kama tunavyoona kwenye takwimu alizotoa Mheshimiwa Waziri, 40% tu ambazo za watu Tanzania ambao wana vyoo bora. Sasa hili ni tatizo kwa sababu wengine wanakwenda wapi? Wengi wanajisaidia ovyo tu nje, sehemu ambazo sio rasmi, na kama ukijisaidia hivyo basi vyanzo vya maji vingi vinachafuliwa. Yaani kile kinyesi kinakwenda kinaharibu vyanzo vya maji. Maji wakichukua wananchi, badala ya kutumia maji ya kunywa ambayo ni salama, kwa njia ya kuyachemsha au kwa kuyatibu kwa kutumia hizi dawa. Kwa mfano tuna hizi Aquatabs, tuna WaterGuard, mifano mizuri. Wengi hawafanyi hivyo. Lakini kwa nini? Kwa sababu pia na imani walizonazo wananchi wengi. Wengine wanaamini tu kwamba nikichemsha maji naharibu ladha. Wengine huwezi kuamini, wengine wanasema kabisa kwamba kuchemsha maji ndio kunaleta kuharisha, jambo ambalo si sahihi, kwa sababu unapochemsha maji unaua wadudu wanaoambukiza magonjwa.
Okay.
Lakini pia kuna mila zingine utashangaa, matumizi ya vyoo. Kuna mila ambazo watu wanaamini kabisa kwamba hawezi kwenda kutumia choo ambacho labda mkwe wake anatumia pale. Kwa hiyo yeye anasema hapana, siwezi kwenda huko, basi anakwenda pembezoni mwa nyumba kwenda ku.
Yes, yeah.
Kwa hiyo hizi mila na imani potofu ni vizuri sana tukajitahidi kuziepuka, kwa sababu hizi ndio zinazosababisha kipindupindu kinaendelea kuwa tatizo zaidi. Jambo lingine Samson, mapambano ya kipindupindu yanahitaji sekta mbalimbali, sio sekta ya afya peke yake. Sekta ya afya ikishirikiana na sekta nyingine, lakini pia hata watu binafsi wanatakiwa washiriki kikamilifu. Tushirikishe viongozi wa dini kutoa elimu katika maeneo ambapo ya ibada, viongozi maarufu wote tunatakiwa kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya hili tatizo. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo inabidi tuyaangalie vizuri sana kuhusu kipindupindu.
Sawa. Tabia sugu ambazo mtu anakuwa amejijengea, yani yeye binafsi tu, unaweza ukawa unatoa elimu hapa. Kwa mfano nimemsikiza daktari mwingine leo akazungumza namna ambavyo kuna tabia wakati watu wanakula, kila mtu ananawa kwenye, yani kwenye bakuli lile la kunawa, huyu anapitisha mkono anampa baba na huyu ananawa na kadhalika na kadhalika. Hiyo ni moja kati ya tabia. Unadhani kuna tabia gani za kujirekebisha haraka iwezekanavyo ili tusije tukaingia, kwa sababu inaelekea kipindupindu kikikupata, kuna 50 kwa 50 ya kufa ama kupona.
Nashukuru sana Samson umeleta hilo, kwa sababu tunapoangalia kipindupindu mara nyingi kuna zile F5 ambazo tunatakiwa kuzizingatia za kutukumbusha nini cha kufanya. F ya kwanza tunaita feces, ambayo ni kinyesi. Yeah. Kinyesi kile ndio kitu kikubwa sana ambacho cha kuangalia, kwa sababu kama kinyesi kitahifadhiwa sehemu nzuri ambayo ni choo, ambapo hakutakuwa na mwingiliano wa mtu kwenda kugusa au hata nzi kwenda kutoa pale, basi kile kinyesi kitaweza kuhifadhiwa vizuri na hatutaweza kueneza kipindupindu. F ya pili ni fluids, yani maji.
Maji weza ya kunywa au ya kunawa, kama ulivyosema kwenye kunawa, hizo tabia za kunawisha watu katika mara nyingi sana kwenye shughuli linapita beseni ambalo kila mtu anachovya mikono pale, kule sio kunawa. Kunawa inatakiwa mtu atumie maji yanayotiririka na sabuni aweze kunawa vizuri mikono yake. Na unanawa wakati gani? Ni pale unapokuwa umetoka kujisaidia, umetoka chooni, ni lazima unawe maji vizuri, maji yanayotiririka na sabuni, lakini yanayotiririka, sio yaliyotuama kwenye beseni.
Yanayotiririka, sio maji yaliyotwama kwenye beseni.
Hiyo hapana, hairuhusiwi, kwa sababu utakuwa hunayo, ila unajipakaza ule uchafu ambao umeutoa.
Okay.
Lakini pia tunatakiwa kunawa kabla ya kuandaa chakula. Chakula kilichotayarishwa katika mazingira ambayo si yasiyozingatia afya, kwa kweli ni hatari kwa afya na katika maambukizi ya kipindupindu. Pale unapokuwa umetoka kumhudumia mtoto ambaye amejisaidia, wengine wanaamini kwamba kinyesi cha mtoto mdogo hakina madhara yoyote. Pale ndipo ambapo tunakosea. Kwa kweli unapomaliza kumsaidia mtoto aliyejisaidia kumhudumia, ni lazima unawe mikono, na pia kabla ya kula chakula. Hizo ni nyakati muhimu za kuangalia kwa ajili ya kunawa mikono. Sasa nimesema F mbili, ya tatu, F ya tatu ni flies. Na tunaposema flies hasa ni nzi. Mdudu nzi ndiye ambaye ana uwezo wa kutoa ule uchafu kutoka eneo moja, kinyesi ambacho kina kipindupindu kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine. Kama chakula kiko hapa, akatoa kwenye chakula chako na kuweza kuambukiza. Kwa hiyo yule mdudu F ambaye ni fly ni eneo moja lingine ambalo la kuangalia.
Okay.
Alafu pia kuna nyingine fingers, F ya fingers. Yaani fingers, vidole vyako, vile vidole vikiwa viko vichafu, basi una uwezo. Sasa vidole kwa namna nyingi, hata yule mtu anayemhudumia mgonjwa wa kipindupindu ni lazima aangalie matapishi. Yule mara nyingi mgonjwa wa kipindupindu anaharisha na kutapika. Yale matapishi yale naye pia yako katika hatari kubwa sana, yana wadudu wa kutosha wa Vibrio cholera wale wa kwa ajili ya kuambukiza pamoja na kinyesi chake. Kwa hiyo kama vidole vyetu hivi tusipokuwa tunaangalia, tunashika hapa na pale bila kuzingatia unawaji wa mikono ambao unatakiwa utumie maji ya kutiririka na sabuni, basi kwa kweli ni hatari sana. Kwa hiyo hayo maeneo ndio ambayo ya kuangalia kwa kiasi kikubwa. F ya mwisho ni food, yani chakula. Chakula ambacho na chenyewe kimechafuliwa pia ni hatari. Tunapozungumzia chakula, hata vile vinywaji, kwa mfano kama pombe, utayarishaji wa pombe za kienyeji, kama usipozingatia usafi, kanuni za usafi, yule anayetayarisha asinawe mikono, maji anayotumia, vyombo anavyotumia, yote hayo ni maeneo ambayo yanasababisha mtu aweze kuambukizwa kipindupindu kwa urahisi. Na kama nilivyosema, 80% ya wanaoambukiza hawana dalili. Ina maana huyu asiyeonyesha dalili ana uwezo wa kusafiri. Si anajisikia kwamba yuko sahihi, yuko safi, hana dalili zozote.
Bwana we.
Anasafiri kutoka eneo fulani mpaka eneo lingine. Na ndio maana
Sio tu hao, labda hata baadhi ama mantilie, sio wote wanaotupikia sisi ambao hatujaoa, maanake ni kwamba na sisi tupo hatarini kama
ndio kama yule mama ntilie hajazingatia kanuni za usafi za uandaaji wa kile chakula chake, kunawa mikono wakati anatayarisha chakula, kufunika chakula ili kisiharibiwe na nzi, kupasha kama chakula kikiwa, ukiwa na tabia ya kula chakula ambacho kimepoa, kimelala pale labda nzi au nini wametua pale, alafu unakuja kula bila kukipasha moto. Na tunaposema kupasha moto, Samson, tuangalie, kwa sababu mdudu huyu bakteria tunasema anashamiri vizuri katika temperature ya degree centigrade 18 mpaka 37. Kwa hiyo wewe kama kile chakula chako utakipashapasha tu moto kwa juu juu, ni kwamba unamtengenezea mazingira mazuri kabisa ya yeye kuzaliana pale kwenye kile chakula.
Anajisikia joto.
Kwa hiyo unakula ukisema kwamba nimekipasha moto, kumbe ndio umetengeneza mazingira mazuri ya unatakiwa umpe joto la kutosha kile chakula ili wale wadudu wafe kabisa.
Yeah.
Ndio.
Bwana, katika kipindi cha mwezi Januari mpaka mwezi uliopita mwezi Novemba, watu 3839, yani 3839 wameambukizwa ugonjwa wa kipindupindu, lakini watu 71 kati ya hao walipoteza maisha. Hiyo nakuzungumzia hapa hapa nchini Tanzania, na hiyo inatokana tu na kukiuka haya anayozungumza hapa Dr. Simba. Muda mchache ujao, basi kuna mengi yataendelea, usitoke.
Bwana, kwa taarifa yako nikujuze tu kuna maeneo hapa ambayo yana ripoti za ugonjwa wa kipindupindu huu na ni balaa kwelikweli. Ukijaribu kuangalia kwa mfano katika jiji la Dar es Salaam mwezi uliopita jumla ya matukio 14 ya vipindupindu yaliripotiwa, kifo kilikuwa ni kimoja. Dodoma watu kama 20 hivi waliripotiwa, lakini hakukuwa na kifo. Tanga watu 5, hakukuwa na kifo. Ruvuma watu 73, kulikuwa na vifo 8 hapo mkoani Ruvuma. Morogoro walikuwa 5 bila kifo. Ukijaribu kuangalia Rukwa walikuwa ni 7 bila kifo, na ukiendelea mikoa ya Songwe na Mbeya na Kigoma vile vile, Kigoma kulikuwa na kifo kimoja. Sasa bwana, kuna halmashauri vile vile ambazo zinatisha kwa kuwa na kipindupindu. Kuna Ubungo, kuna halmashauri ya Mpwapwa, Chamwino, Bahi, Mkinga, Nyasa, Kilosa, Sumbawanga. Hizi ni baadhi ya halmashauri ambazo zinatisha kwa ugonjwa wa kipindupindu. Kama una swali moja, naruhusu simu 0683 0746 36. Unaweza ukampigia simu hapa Dr. Simba ukamuuliza kama kuna mahali haujaelewa sawa sawa, atakuelimisha hapa Dr. Azma Simba ambaye ni naye. Na kimsingi Dr. Azma, sasa baada ya haya, hawa ni watu ambao wanateketea kwa ugonjwa unaozuilika. Wengi kweli kweli, kwa sababu mpaka mwaka ni 71. Mikakati sasa kuanzia huko wizarani kwenu, mnatumulikaje sisi ndugu wananchi katika masuala ya kujikinga, pamoja kwa mnatuambia na sisi tujikinge tusipate?
Asante sana Samson. Kwa upande wa wizara ni mambo mengi yanafanyika kwa ajili ya kukabiliana na hiki kipindupindu. Katika maeneo yote ambapo milipuko imekuwa ikitokea, wizara imekuwa ikituma timu za wataalam kwa ajili ya kwenda kushirikiana na timu zilizoko kule mikoani kukabiliana na tatizo hili. Na zinapofika pale zinaangalia hali halisi, zinatembelea hata katika yale makambi yaliyofunguliwa ambayo kwa ajili ya kutibu wagonjwa wa kipindupindu, kwa sababu wanatakiwa wawe wametengwa kwa ajili ya kuzuia maambukizi na kuangalia changamoto zilizopo, upatikanaji wa dawa.
Okay.
Dawa zimekuwa zikipelekwa, dawa pamoja na vifaa tiba kwa ajili.
Na kipindupindu huwa kinapona dokta?
Kipindupindu ni ugonjwa unaopona kabisa, unaotibiwa na kupona kama utawahi kufanya matibabu, kwa sababu mgonjwa wa kipindupindu anapoumwa, tatizo kubwa sana ni kwamba anapoteza maji mengi na chumvi chumvi zilizo mwilini ambazo zinahitajika yanapotea kwa njia ya kuharisha.
Okay. Okay.
Sasa inatakiwa kuyarudishia yale maji kwa haraka ili kuokoa maisha ya yule mgonjwa. Hata kama amekuja na dalili sio mbaya sana, lakini kama atacheleweshwa matibabu, basi ugonjwa unazidi kuongezeka na hali inaweza kuwa mbaya hadi inaweza kusababisha vifo. Kwa kawaida 80% ya watu ambao wanawahi kutibiwa wanapona kabisa.
Okay.
Wanapona kabisa, ndio.
Sawa. Sasa hebu jaribu kuangalia hata hii mikakati ambayo inafanya serikali. Tumemwona makamu wa rais na kampeni ya mazingira.
Ndio.
Lakini ngoja nimsikize ndugu yangu Hamisi kutokea Mbeya. Karibu sana ndugu yangu Hamisi kutokea Mbeya, Mbombo Ngafu.
Mimi swali yangu napenda kuuliza, katika zile njia za kuweza kujikinga na huo ugonjwa wa kipindupindu, ni njia gani zinaweza kufanyika kusudi kuweza kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu?
Ni njia gani? Kuna marudio hapo. Karibu sasa. Huyu ni Hamisi kutoka Mbeya.
Asante sana.
Naam.
Swali zuri sana kutoka kwa mwananchi kutoka Mbeya. Tunaweza kujikinga kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba hatutiririshi maji taka ovyo ambayo yanaenda kuchafua vile vyanzo vya maji. Kuna tabia mbaya sana kwa wananchi wengi, hasa kipindi cha mvua, wanatiririsha maji kutoka kwenye vyoo. Ile tabia ikome kabisa, kwa sababu ndio chanzo kikubwa sana cha kutapakaa kwa kipindupindu na tunachokiona hasa kwenye miji. Lakini njia ya pili ambayo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunakunywa maji safi na salama. Kwa njia gani basi? Haya maji tunatakiwa kuyachemsha vizuri, na kuchemsha, tukisema kuchemsha maji sio kuyapasha moto tu, ni kuhakikisha mpaka yanatokota.
Okay.
Maji yanachemka na kutokota, ndio pale unajihakikishia kwamba umeweza kuua vile vijidudu vyote vinavyoleta maradhi. Na wakati mwingine kama kunapatikana hizi dawa za kutibu maji za klorini ambazo tunazo za aina mbalimbali, tunaweza kawa Aquatab au WaterGuard. Katika lita 20, ndoo ya lita 20, kidonge kimoja kinatosha kutibu maji.
Tibu maji.
Kama utakuwa una wasiwasi na yale maji kidogo, labda kwamba ulipoyatoa na nini, basi vidonge viwili. Lakini mara nyingi lita 20 kwa kidonge kimoja yanatosha kabisa kutibu maji kwa ajili ya kunywa. Halafu la tatu, kuhakikisha kwamba tunanawa mikono. Kunawa mikono, kwa kweli tabia ya kunawa mikono kama itajengeka kwa Watanzania, Kwa kiasi kikubwa sana tutaweza kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu. Na tunasisitiza kunawa maji, kunawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni.
Sawa dokta. Mtu mmalizie na Edwin kutoka Mpwapwa Dodoma. Karibu sana Edwin, nakuona kwenye simu, ongea faster faster.
Nauliza kwamba maeneo sisi tunayokaa yana shida kidogo, unakuta maji yanakuwa yamezagaa ovyo. Alafu mimi kiukweli nilitaka niseme kwamba sawa, nashukuru. Mimi nilitaka nitoe na niongezeko kidogo kwamba kama inawezekana wawe wanajaribu kutoa nani, kuelimisha kwenye nani, kwenye zahanati kwa kina mama wanapokuwa wanaenda kwenye chanjo, ili waweze kuwa wanaelewa wanakuja kutusaidia.
Sawa. Sasa kutoka Mpwapwa, huo ni ushauri. Sasa na sekunde kama 30, mtu malizie na ile swala la makampeni ya mazingira na choo.
Sawa kabisa. Kama tunavyoelewa kwamba kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira imezinduliwa ambayo ni awamu ya pili. Imezinduliwa rasmi mkoani Dodoma na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na kauli mbiu yake kwamba usichukulie poa choo, nyumba ni choo. Ninapenda kusisitiza kwamba kampeni hii ni muhimu sana kwa sababu tunaona kabisa viongozi wa nchi wameisimamia kwa kiasi kikubwa, kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa kuhakikisha kwamba tunafanya usafi kila Jumamosi. Mheshimiwa Makamu wa Rais kama hivyo amezindua kampeni. Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesimama kidete kuelimisha wananchi na kutoa taarifa na kuhakikisha kwamba wizara inafuatilia kwa kina matatizo yanayotokea mikoani.
Umi Mwalimu.
Basi kwa kweli hii kampeni ni wito muhimu sana kwa wananchi kuhakikisha kwamba tunatumia vyoo na vyoo vilivyo bora.
Okay. Sawa sawa. Asante sana. Hivi ukipigia mswaki maji hujachemsha yana wadudu unapata?
Ndio, unaweza kupata kwa sababu unasukutua yale maji.
Unapata? Unasukutua wale wadudu.
Kama yale maji unasukutua na unawaingiza vizuri kabisa. Kwa hiyo uwezekano upo.
Bwana. Asante sana Dr. Azma Simba. Wasalimie pale wizarani. Asante sana.
Asante sana.
Mimi ni Samson Charles. Mungu atujalie tukutane tena siku ya kesho.